Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ni kawaida watu kukaa katika mazungumzo ya aina mbalimbali. Saa nyingine ni vikao vya mazungumzo ya kazi, ni vikao vya mazungumzo ya dini, ni vikao vya mazungumzo ya kifamilia, lakini katika vikao hivyo hupita watu wakazungumza maneno ambayo sio ya sawa. Naweza mkawa mnazungumza, lakini ikatokea dhihaka, ikatokea maneno ambayo hayafai, maneno ambayo si ya sawa katika mazungumzo yenu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu akatufundisha kafara ya mazungumzo yetu ya vikao. Akasema, man jalasa fi majlisi, yoyote atakayekaa katika vikao, fakathura fihi laghtuhu, akakithirisha kuzungumza maneno ambayo yatakuwa hayafai, maneno ya upuzi upuzi. Faqala kabla an yakuma min majlisi dhalika, akasema kabla ya kuondoka katika kikao hicho, subhanaka allahumma bihamdi, sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye, astaghfiruka wa atubu ilaik, naomba msamaha kwake na kutubia kwake, illa khufira lahu ma kana fi majlisi dhalika, isipokuwa husamehewa yale ambayo yatakuwa ni makosa ambayo mtu ameyafanya katika mazungumzo bila kujua katika kikao kile. Ndugu zangu katika imani, hii ni kafara ya mazungumzo, ni dua ambayo mtu unatakiwa uiseme wakati wa kumaliza kikao. Mnapokuwa mmekaa katika kikao cha dini, kikao cha kifamilia, kikao cha biashara, kikao cha aina yoyote katika mazungumzo, basi hakikisha ya kwamba kabla ya kuondoka kwenye kikao kile unasema maneno haya: subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Huenda katika mazungumzo yako kuna maneno ya upuuzi upuuzi na yasiyofaa yalikupitikia kusema, na kwa kusema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ni sababu ya kusamehewa makosa ya mazungumzo yako yale. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukumbushe kusema maneno haya baada ya vikao vyetu, na iwe ni sababu ya kusamehewa makosa ya mazungumzo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.